Njia tatu bora za kufanya kila unachokifanya kila siku kionekane. Yaani njia tatu ambazo zitakusaidia kupata matokeo bora kila siku. Unajua, unapoanza siku kuna vitu vingi sana. Unapofika pale ofisini kwako, unakutana na hiki cha jana, cha juzi, cha mwaka jana, kingine cha leo. Sasa pasipokuwa na kanuni nzuri ya kushughulika na mambo yako, utajikuta kila siku unafanya kazi lakini huoni matokeo ya kile ambacho unakifanya. Na mwisho wa siku, mwezi, miezi mitatu, mwaka, lakini ukipima nimefanya nini, unaweza kujikuta una wakati mgumu sana kufahamu kile ambacho umekiachieve. Kwa hivyo napendekeza kwako njia tatu zifuatazo. Njia ya kwanza, chagua mambo matatu ya kufanya. Unaweza kuwa na vitu vingi vya kufanya, lakini katika vyote chuja chuja, angalau bakiza vitu vitatu kwa kadri ambavyo majukumu yako yalivyo. Na ukisha bakiza hivyo vitu vitatu, shughulika na hivyo vitu vitatu kwanza. Yaani ukisema leo ni benki, ni mshahara, ni mkutano, hivyo vitu vitatu viwe sehemu yako kila siku, kwamba kila siku, kesho una vitu 10 lakini hivi vitatu lazima vifanyike. Kesho una vitu 7 lakini vitatu lazima vifanyike. Kama ni vitano, inategemea na sasa na majukumu yako, inawezekana kuwa ni vitano, lakini vile ambavyo umevipatia kipaumbele, acha hivyo vifanyike kwanza kabla ya vingine. Mwisho wa siku utaondoka na sehemu fulani ambayo inaonekana nimefanya jambo fulani. Jambo la pili, yapatie hayo mambo matatu kipaumbele. Nimesema na kikao, ghafla nimepata wito wa kikao kingine, kikao cha kwanza hakijaisha. Shughulika na kikao cha kwanza kisha umalize hoja za kikao cha kwanza, alafu endelea kwenye kikao cha pili. Nina mkutano, maliza kwanza hoja za mkutano wa kwanza, nenda kwenye mkutano wa pili. Usifanye vitu nusu nusu. Nimefanya mkutano, nimeacha, nimekwenda kuonana na mteja mwingine, nimekwenda kuonana na mtu mwingine, nimeenda kuona mgonjwa mwingine. Hapana, shughulika na yale mambo ambayo umeyapatia kipaumbele, ili mwisho wa siku unapopima uweze kujua yale niliyoyakusudia yamefanyika kwa staili hii. Lakini jambo la tatu, yapatie muonekano. Vile vitu ambavyo nimekusudia kuvifanya leo, hebu niviweke katika mazingira fulani ambapo nitakuwa navikumbuka. Kama ni kwenye notice board niandike meeting saa 4. Kama na cheki nimeandika kwenye diary yangu na cheki ya kusaini mahala fulani. Kama ni kwenye meza nimeweka kinote pale na mtu wa kumtembelea saa 8. Yale mambo ya msingi yapatie muonekano, ili unapokuwa unafanya shughuli zako katika mazingira ya kawaida, akili yako inakumbuka kwamba nina vitu 10 vya kufanya, lakini na hivi vitatu kila nikienda huku nakumbushwa hili, natakiwa kwenda benki, natakiwa kushughulikia matatizo ya wafanyakazi, natakiwa kushughulikia familia. Hivyo vitu vitatu vipe muonekano, kwa sababu pasipo kufanya hivyo mambo ni mengi. Ndio ile unafika nyumbani unakumbuka, sikununua umeme, sikumlipia mtoto ada na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo yale mambo ambayo unadhani ni ya msingi sana yapatie muonekano ili iwe rahisi kufanya. Ukijenga desturi ya kufanya haya mambo kila siku, itarahisisha sana shughuli zako ambazo unazifanya kila siku. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya Facebook na Instagram ili tujifunze pamoja. Lakini unapokuwa katika akaunti yetu ya YouTube, karibu usubscribe ili uendelee kupata video zingine zinazofuata. The world is open, look closely.